Sema SHILO. Wamama sema SHILO. Nataka nikupe andiko. Andiko ukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 11, maandiko yanasema Ana akaweka nadhiri akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu. Ngoja niishie hapa hapo. Utaliangalia teso langu. Mimi mtu wa Mungu sijui unapitia teso gani. Sijui wewe na Mungu wako. Wewe andika nadhiri unaotaka Mungu akufanyie SHILO hii. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawapenda. Mimi na familia yangu tunajua umuhimu wa kumtumikia Mungu sana sana. Kwa historia yangu fupi, mimi ni mtoto wa mchungaji Gretchen Rwechungura. Kwa hiyo nipo sehemu salama. Na nashukuru mume wangu amekuwa bega kwa bega na mimi katika kila tunalolifanya. Tunawapenda sana, asanteni sana. Amina. Tumeleta sadaka shilingi milioni 1 kwa ajili ya SHILO, na tuna nadhiri ambayo kabla hatujatoka nyumbani tuliombea, ni siri yetu. Nafikiri Mungu akipenda tutatoa ushuhuda baada ya SHILO. Amen.
Jamani, milioni 1 hii hapa. Na ameiwekea nadhiri, na mimi nakutabiria kwa sababu nimewekewa mafuta hapa, Mungu anakwenda kukupa watoto wawili mapacha. Itakuwa, maana tumemwona SHILO, tumemwona Mungu akifanya maajabu hapa SHILO, watu wakipokea watoto. Bwana asifiwe sana. Kuna ushuhuda mwingine wa mtumishi wa Mungu Victor, ni SHILO imefanya kazi. Nisipoteze muda.